Tuna encourage private sector kwa kiasi kikubwa sana iwe na role kubwa ya kuplay kwenye industry mbalimbali. Nadhani huu ni muda sahihi sana. Shughuli zinafanyika, lakini serikali ina support kwa 100% private companies, ikiwa ni pamoja na kufanya na hizi PPP. Kwa hiyo huu nadhani ni muda wetu sahihi wa kufanya mambo yetu. Ndugu wadau, mabibi na mabwana, sasa naomba nisome hotuba yangu ile nimeisema tu baada ya kusikia yale ambayo wengi walionitangulia wameyasema, lakini bado nitasisitiza kwamba huu katika Tanzania nadhani ndio muda ambao kazi nyingi za ujenzi na ujenzi wa kisasa zinaendelea. Kila unakokwenda kuna shughuli kubwa sana zinaendelea, nyingi nyingi nyingi. So wasanifu majengo, watu mbali aliwahi kuhoji, hasa alikuwa na hoji wahandisi na mafundi kwamba siku hizi kwa nini tumebadilisha ubora wa saruji cement, kwamba zamani, anaamini yeye zamani simenti ya zamani ilikuwa ni bora sana na simenti ya sasa yeye anaona sio bora. Alikuwa anasema hivyo akiwa anaangalia jengo lililojengwa enzi ya mkoloni, tena Mjerumani, limesimama halina crack, lakini kuna jengo linajengwa lina crack. Kuna majengo yamejengwa eneo hilo hilo hajamaliza miaka 5 yana crack za kutosha. Kwa hiyo uelewa wake ni kwamba nadhani simenti ya siku hizi haina ubora. Nadhani inawezekana ulikuwa ni uelewa wake au kuna message ama kuna ujumbe alikuwa anawapa wahandisi. Sasa na yeye anaamini kila kunapokucha teknolojia inabadilika na vitu vinakuwa bora zaidi, lakini alishangaa kwenye eneo lake anaona majengo yanayojengwa ni tofauti na ya zamani, kwa sababu yeye anaamini inawezekana ni kwa sababu ya saruji ama cement ambayo inatumika sasa hivi, kwamba labda tunaona tuna encourage kandarasi, tuna encourage private sector kwa kiasi kikubwa sana iwe na role kubwa ya kuplay kwenye industry mbalimbali. Nadhani huu ni muda sahihi sana. Shughuli zinafanyika, lakini serikali ina support kwa 100% private companies, ikiwa ni pamoja na kufanya na hizi PPP. Kwa hiyo huu nadhani ni muda wetu sahihi wa kufanya mambo yetu. Ndugu wadau, mabibi na mabwana, sasa naomba nisome hotuba yangu ile nimeisema tu baada ya kusikia yale ambayo wengi walionitangulia wameyasema, lakini bado nitasisitiza kwamba huu katika Tanzania nadhani ndio muda ambao kazi nyingi za ujenzi na ujenzi wa kisasa zinaendelea. Kila unakokwenda kuna shughuli kubwa sana zinaendelea, nyingi nyingi nyingi. So this is our time.